Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mauaji ambayo yaliweza kutokea, mauaji ambayo yaliweza kumfika mtoto wa Chief Godlove ambaye huyu alikuwa na umri wa miaka 6 na aliweza kufariki dunia siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 wakati mama yake akiwa yuko matembezini siku hiyo ya Christmas. Basi ndipo ambapo umauti ukaweza kumfika mtoto huyo Greyson Kanyenye ambaye aliweza kuzikwa siku ya tarehe 26, mauaji yake yalitokea tarehe 25, lakini pia siku ya tarehe 26 aliweza kuzikwa katika makaburi ya Bambalaga pale mkoani Dodoma. Sasa baada ya yote kuweza kutokea, baada ya yote kuweza kujiri, basi watuhumiwa wameweza kukamatwa na wamefikishwa mahakamani pale mkoani Dodoma kwa ajili ya kuweza kusomewa hukumu yao, lakini pia kwa ajili ya kuweza kusomewa mashtaka yao kwenye kile ambacho wamekitenda ama kwenye kile ambacho wameweza kukifanya. Sasa kinachosubiriwa ni maamuzi ya mahakama, lakini pia tutakumbuka pia baada ya kuweza kutoa baada ya tukio hilo kuweza kufanyika, Chief Godlove aliweza kutoa maneno ama aliweza kutoa kauli kwamba yuko tayari yeye aweze kupotea, lakini haki ya mtoto wake iweze kupatikana, na aliahidi kabisa kwamba atapambana kadri anavyojua ili mradi tu haki ya mtoto wake iweze kupatikana, lakini pia haki iweze kutendeka dhidi ya mwanae. Sasa na haijachukua muda mrefu tangu taarifa hiyo iweze kutokea, kwa maana mazishi tarehe 26, lakini leo tarehe 30 watu wameshaweza kufikishwa mahakamani. Ndio jinsi gani serikali ilivyokuwa na mkono mrefu, lakini pia namna ambavyo wamewasakama mpaka wameweza kuwakuta watuhumiwa hawa na wako katika mikono ya sheria kwa ajili ya mahakama kuweza kutafsiri sheria ama kuweza kutoa hukumu dhidi yao kwenye kile ambacho waliweza kukifanya ama kwenye kile ambacho waliweza kukitenda, kwa sababu mama wa mtoto siku hiyo, kwa maana ya mzazi wa Greyson, hiyo siku alikuwa yuko matembezini usiku ambao Greyson aliweza kuuawa na kupigwa na kitu kizito kichwani na kisha kuweza kupoteza maisha na wakamchinja chinja vibaya kweli kweli, na ndicho ambacho kiliweza kumkuta mtoto Greyson. Mama yake anaitwa Zainab Zengo maarufu kama Jojo, ndiyo mama wa mtoto Greyson. Sasa hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea, lakini yeye Chief Godlove alionyesha pia kufurahishwa na hiki, lakini pia alionyesha kufurahishwa kwamba kazi imefanyika vizuri, lakini pia kazi inaendelea kuonekana kwamba hatua nzuri imeonekana kwamba mwanae alifanyia ukatili, lakini mpaka hivi sasa taarifa nzuri ni kwamba watuhumiwa wameshaweza kukamatwa na wako katika mikono ya sheria. Sasa tukae tusubiri tu maamuzi ya mahakama kwamba kipi nakwenda kuamua, jambo gani nakwenda kulifanya kwa watuhumiwa hawa ambao wameshaweza kukamatwa na ni jambo gani ambalo litatoka kwao, kwa maana tunasubiri maamuzi yao kama mahakama kipi wanakuja kutuambia ama ni mrejesho gani unakuja nao. Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiria kipi ambacho kinafuatia ama ni hatua gani ambayo inafuata, kama ni kifungo cha maisha jela ama ni kama miaka ambayo atapewa gerezani akafungwe, basi tunasubiria mahakama ikitoa maamuzi, basi ndipo ambapo mengine yataendelea kujiri ama mengine yataendelea kutokea. Hicho ndicho ambacho kimejiri kuhusiana na mtoto wa Chief Godlove ambaye ni Greyson Kanyenye ambaye alikuwa na umri wa miaka 6. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.